Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho nadhani kuna baadhi ya watu maybe kinaweza ikawa kimewapita, ni kufuatia siku ya birthday ya Harmonize Konde Boy ambayo ilikuwa ni siku ya jana tarehe 15 mwezi wa tatu. Bwana, tarehe 15 mwezi wa tatu ni siku ya kuzaliwa ya Harmonize, na kama ilivyo ada tunafahamu kwamba watu wengi sana kiukweli wameshow love, hususan ukizingatia sasa hivi ni kwamba Harmonize amepatana na Diamond Platnumz, wala hawana ubaya wowote kati yao. Kwa hiyo moja kwa moja naweza kusema kwamba hii bwana imechangia Harmonize kupata birthday wishes kutoka pande tofauti tofauti mpaka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho tuliripoti jana, lakini kitu kingine ambacho kimetokea katika birthday ya Harmonize ni kwamba Rayvanny kwa mara nyingine tena, kwa sababu siku ya kwanza kabisa baada ya kusambaa kwa habari kwamba Harmonize na Diamond wamemaliza tofauti zao, wamesalimiana pale katika futari jijini Dar es Salaam Ikulu, ni kwamba moja kwa moja tukaona kwamba Rayvanny bwana aliposti ile habari ambayo ilipostiwa kwa mara ya kwanza kwa Millard Ayo, akaiposti katika Insta story na akaweka emoji za moto kuonyesha kwamba kama vile na yeye pia amesadiki kitu ambacho kinaendelea, kwamba ni kitu kizuri ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho Vanny Boy alikifanya. Lakini baada ya hapo sasa ni kwamba kuna situation nyingine imekuja kutokea hivi karibuni, ambapo siku ya leo ni kwamba Rayvanny bwana amejazia kwenye lile swala, hakutoa kauli yoyote. Tunakumbuka tu kwamba aliposti Insta story kisha akaweka emoji za moto baada ya kuona Diamond na Harmonize wamepatana. Sasa leo ni kwamba kamuishi pia birthday ya Harmonize, lakini pia vile vile ameweka ujumbe ambao unahusiana na swala hilo ambalo limetokea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu ni kwamba Rayvanny na Harmonize tayari walishamaliza tofauti zao muda sana tokea kipindi kile ambacho Rayvanny alishinda tunzo moja, Harmonize akashinda tunzo tatu za AEA USA kutoka Marekani. Harmonize akamletea tunzo yake Rayvanny. So matatizo yao walishamaliza tokea kitambo kile, na tunafahamu kwamba walikuwa na ugomvi mkubwa sana tokea enzi zile za Paula. Nadhani utakuwa unaelewa sakata lilikuwa zito kweli kweli mpaka Harmonize akakomaa kuhakikisha kwamba Rayvanny anachukuliwa hatua za kisheria. So kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba kupitia page ya Instagram ya Rayvanny ameweka picha, kaziambatanisha picha mbili ya Harmonize na picha ya Diamond Platnumz, alafu akaandika hapa chini kwamba kila hatua ya mafanikio ya mwanadamu ina chanzo chake, lakini sisi binadamu huwa hatuwezi shindwa kupishana au kukosana, na hata yanapotokea maneno na changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Ilikuwa haina ulazima kuweka picha hii kwenye siku yako ya kuzaliwa, ila hii nimeiweka ikiwa ni sehemu ya furaha kwangu kuona amani ipo kati yenu, familia yangu. Akaweka pale emoji ya tembo na emoji ya simba akiwa anamaanisha tembo ni Harmonize na simba ni Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba happy birthday Konde Boy, enjoy your big day broski. Alafu akaweka pale emoji za moto, family forever. Akaweka pale emoji ya chui, tembo na simba akiwa anamaanisha kwamba hawa wote ni familia yake daima. Yani akimaanisha kuweka hizi emoji sasa maana yake ni kwamba yani hapo emoji ya chui ni Rayvanny, tunafahamu kwamba anajiita chui. Tembo ni Konde Boy na simba ni Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo alivyofanya Rayvanny. Huo ndio ujumbe wa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa hawa watu ambao wameelewana siku chache tu zilizopita. Namzungumzia Harmonize na Diamond. Na kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kusupport kitu ambacho amekifanya Rayvanny. Kwa mfano hapa kuna Harmonize mwenyewe amekuja amecomment, ameandika kwamba bless up Rasta, akaweka pale emoji ya kopa. Umeona bwana, lakini pia vile vile wadau wengine kibao bwana amekuja kuweka hapa, kama yeye mwenyewe pia Rayvanny amekuja amereplay comment ya Harmonize katika ukurasa wake, amesema kwamba bwana hakuna makonde mshamba. Alafu kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Simba Morogoro, amesema bwana kiukweli nimelia sana. Kwa mtu hapa Mr Pimbi amekuja ameandika kwamba bwana sasa kilichobaki tuupeleke mbali mziki wetu. Coxi dawa yao amesema kwamba bwana nimeamini hata Bumunda siku litakuwa baga. Kuna mtu hapa anaitwa MC Garabia amekuja amecomment emoji za moto.
Juma Khan amesema bwana, leo umeongea pointi sana, chukua baraka kutoka kwa Mungu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Shebi Clever amekuja ameandika bwana Van Boy Original. Kwa mtu hapa amekuja amecomment unyama. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa The Winner Beauty Saloon amesema kwamba amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, basi Juma Lokole akiona hii nadhani roho itazidi kumuma sana. Official PCK amekuja ameandika bwana, kiukweli haujui. Kwa mtu hapa anaitwa Mr Positiva ameandika kwamba bwana, Zaburi 106:1, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika bwana, kweli hii ni familia, huyu anaitwa Zigaza TZ. So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza katika page ya Rayvanny mwenyewe baada ya kuandika hivyo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna page nyingine kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na the same thing ambacho kimetokea katika siku ya birthday ya Harmonize na kitu na ujumbe ambao ameuweka Rayvanny kuhusiana na kupatana kwa hawa jamaa wawili. Kwa mfano hapo kuna page amekuja ameandika kwamba bwana Rayvanny amemtakia heri siku ya kuzaliwa kaka yake Harmonize. Okay, page nyingine hapa amekuja ameandika kwa urefu kabisa, Rayvanny akoshwa na kupatana kwa Konde na Diamond. Alafu akaandika hapa kwamba mwanamuziki Rayvanny amekoshwa na kuwa na maelewano kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Rayvanny ameeleza furaha yake wakati anamtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na pia hapa napo pia comment zimemwagika za kutosha. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Champagne Poppy amesema kwamba bwana Rayvanny asisahau Harmonize alimuitaga paka anayejiita chui. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli kuna mtu hapa amekuja hapa amecomment amesema kwamba kiukweli hiki ni kitu kizuri na inapendeza kwa ujumla. Watu wengi sana kiukweli naona hapa wamependezwa na maamuzi au kitu ambacho ameamua kukifanya Vanny Boy kuhusiana na Harmonize. Umeona? Maana comment nyingi sana kiukweli zimekuwa ziko very positive. Kama huyu hapa ameandika kwamba I like it, huyu anaitwa Pierre Denim. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Real Official Chidi anasema kwamba bwana, hii ni gentleman talk. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli Amina daima ni muhimu. Amesema kwamba oh, sorry, ameandika kwamba amani daima ni muhimu. Kuna mtu hapa anaitwa Lidox Mnyama amesema bwana, na huu uwe mfano wa kuigwa. Wenzetu wa Nigeria na wa South Africa wametuzidi kwenye engo ya umoja, peace and love. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ndio ilikuwa dhumuni haswa la Harmonize kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba yeye na Diamond wanamaliza tofauti zao. Ni kwamba ameishaangalia nchi za wenzetu ambao wametuzidi katika upande wa mziki, ameangalia, amejua kabisa kwamba kiukweli hawa jamaa bwana wametuzidi kutokana na kwamba ni watu ambao wana amani, wana umoja, wanashirikiana. Umeona South Africa bwana, hatujawahi kusikiaga kwamba eti labda kuna bifu, labda Cassper Nyovest anagombana na Nasty C au hata enzi zile wakati wakina AKA wapo, hatujawahi kusikiaga wana bifu na mtu yoyote katika nchi yao. Wote walikuwa wako pamoja, wanashirikiana, ndio maana game yao imezidi kwenda mbele. Lakini pia the same thing applies, tumeshazungumza sana kuhusiana na upande wa Nigeria ambapo na wenyewe pia nao wa Nigeria walikuwa kama wabongo tu, walikuwa wana mabifu kupitiliza vile vile. Unakumbuka kwamba walishawahi mpaka kupigana kwenye maklabu na nini, lakini at the end of the day ni kwamba Davido na Wizkid wakaja wakapatana. Umeona? Davido na Wizkid wakaja wakapatana despite ya ushindani wote ambao walikuwa nao, at the end of the day wakapatana. Lakini ukiachana hilo pia wakaja wakaamua kufanya ushirikiano kwa wote, Davido, Wizkid wakapanda jukwani wakaperform pamoja. Burna Boy pia hana ubaya na mtu yoyote pale, Rema, wote wako peace. Umeona? Na hii ndio sababu ambayo inafanya mziki wao wenzetu wametuzidi parefu. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine amesema bwana, pataneni sana alafu mwanzishe kiki. Diamond ajifanye kwamba anatoka na Poshi, na wewe pia ujifanye unamtaka Zuchu, na Konde naye pia ajifanye anamtaka Faima. Oya wewe Mange atauza sana. Kuna mtu anaitwa Jenny de Jackson amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nino Demandas anasema kwamba bwana, licha ya yote mwili kukimbia, amesema kwamba licha ya yote hawa wawili kukimbia Wasafi, lakini bado wanajileta wenyewe kwa Simba. That's proof how much Simba did for you too, but you never appreciated.
Amekuja kuandika hivyo. So ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.